Mwacha hapo kwa kiti.
Makosa ingine ulipatia mtoto mama yake, hata kama ni adui yako. Mtoto uchukua mtoto wa wenyewe, patia mama yake. Kama si hivyo, peleka polisi. Saa hii akuja sema mtoto wake hajawahi patikana. Saa hii huyo msichana asema mtoto wake hajawahi patikana, utajibu aje hapo? Utajibu aje hapo? Eh?
Mama, twende polisi saa hii Kitengela.
Ati? Ati?
Twende Kitengela saa hii.
Unajua wewe ushaingizwa box because meetings ngapi? Mbili sikuwa. Si ndio? The first time nikaona kwa mtandao nikajileta Nairobi because nilikuwa nimekosa kazi ya kufanya. Nilikuwa nimekosa kazi ya kufanya kabisa kabisa kabisa, nikakuja kwako. Then ile asante unanipatia, asante unanipatia ni tu meeting mmeanza kuja kwa director.
Ah, mama, huko umekosa kazi. Huko umekosa kazi, umefundisha vitu mingi.
Si ndio? Two meetings tuwili mnakuja kwa director. Okay, mmekuja mbili, mmesuluhisha nini?
Hakuna mama.
Mimi hata nilikuwa nimeoga mkono jana, nikaoga mkono nikasema wacha niende vacation zangu, si kazi nimekosa ya kufanya.
Sasa mama, mimi sijaikosea heshima na sasa hapana, na haiwezi fika hapo.
Sasa umeanza. Umeanza. Meeting mbili kwa nini kabila mimi?
Sasa hili ulikuwa na dad, mam,
Dad uliona vizuri sana ana side na huyu msichana. Na wewe uliona ama hukuona?
niliona
Alafu then huyo ndio unamuita kutetee.
tulikuwa tunakuja.
Nikaona paka hapo akipigana matana. Damu yangu, damu yangu, damu yangu nini?
Unajua sasa hatukujua kama mwanamke atakuja.
Kwa hivyo hata ushakubali mtoto ni wake. Ushakubali mtoto ni wake.
Si alikataa, hata dada alikataa.
Eh? Hiyo DNA lazima.
Alikataa mambo mpaka DNA.
Kwa nini anakataa?
Dadi amekataa.
Anakataa kwa nini?
Amesema hakuna DNA itafanywa.
Si ndio sababu mnasema naye na wewe umekuwa mzuri sana ndio unamsikia. Baba Albanus, daddy, sijui nini sijui nini. Takuachia muendelee tuone. Mimi ni wajukuu wangu nitachukua.
Hapana mama, ukiachilia.
Kwanza kwanza ni vizuri shule imefungwa. Tachukua wajukuu wangu muendelee mkipambana because nyinyi watu wazima mnanikula kichwa. Hii ni holiday, ni December, I'm supposed to be enjoying my life now.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo mam, si hivyo. Sijai kukosea heshima. Mimi nimekubali makosa yangu.
Nimewasomesha.
Nimekubali makosa yangu.
Calm.
Mimi nimekubali makosa yangu. Na nikuja na dad mara ya kwanza, tulifikiria Alba wangu ako kwa shida. Kufika hapa Alba tukampata na mtoto.
Kwani wewe hata kama ni mapenzi, kwani pia umefungua macho pia wewe? Pia umefungua macho? Eh? Umefungua macho? Yaani unafuatana tu, mnafuatana tu, umefungua macho. Yaani huwezi kufikiria Gift.
Nafikiria mama.
Alafu mwanamke paka uwe sharp. Paka uwe sharp. Wewe unabebana tu, unajua kabisa, na uliona vizuri hata wewe ana side na yeye. Ana side na yeye. Sasa hata hiyo nyumba yetu tunaangaliana. Because sioni kwa nini unakubali mtoto wako atumbukie ukiona. Si amekubali Albanus, sio mpaka unacheka cheka ati wewe damu yangu damu yangu. Si ndio? Ama pia mimi sasa niingie kwa hiyo box pia mimi nikae chini. Niseme hata mimi wacha nikae chini sasa niseme sasa mpambane na hali yenu. Mtapambana sasa.
Mama, hii kitu imenichanganya kabisa.
Hakuna cha kuchanganya. Ni wewe unajichanganya.
Nimechanganyikiwa.
Unachanganyikiwa na nini?
Aje sasa.
Wewe unajichanganya sababu unafanya vitu. Mimi nimesimama na wewe from day one. Nimesimama na wewe, si ndio? Eh? Mifaka hata wasichana wangu I don't think che wapigania hivyo. Nimesimama na wewe. Then ukae tu chini, mdecide kuja kwa director. Si ndio? Mkuje meeting. Mmekuja meeting ngapi? Ya pili. Ya tatu nikakwambia mambo ya mtandao sitaki sasa. Kuna mambo ya siri, kuna ingine. Lakini sasa mpaka ati mtoto ako kwa club. Whether ni Albanus ama si Albanus, huyo mtoto ungeguza. Ungeacha sheria. Polisi wakupatie mtoto. Hiyo ningekuwa hiyo tungekaa chini tucheke.
Hapo nimekubali mama, nilifanya makosa.
Eh? Yaani wewe hata vile naangalia saa hii, vile naangalia saa hii, hata hiyo account nafikiri umefungua wewe.
Na itabidi hata tuende saa hii Kitengela saa hii.
Nafikiri hata account umemfungulia wewe.
Hapana mama, sijafungua.
Sababu kama nakuingizia box hivyo, hata account umefungua.
Sijafungua juu hata mama, hata ID yangu iko kwa vitu zako.
Eh?
Kila kitu iko kwa bag yako, hata ukiangalia.
Eh?
Kila kitu nimeweka kwa nini yako.
Hii nyinyi watu, nyinyi sijui saa hii sikuoni straight.
Sijafungulia. Siwezi mam, siwezi.
Kwa nini nakuingiza box hivyo?
Hata vitu niliweka kwa bag yako juu haiwezi guza. Kila kitu yote nimeweka kwa bag yako.
Ai, wewe mambo yako imeanza kuwa ngumu. Fuck, nimeanza kufikiria otherwise.
Siwezi.
Saa hii, mali nilikuwa nimekuweka.
Siwezi mam, lakini ni ile sikutaka afungwe.
Afungiwe nini? Kwa drunk. Ushaisikia mtu amefungwa kwa drunk?
Mimi niliambiwa akishikwa na huyo mtoto kwa klabu hiyo ni miezi 6.
Drunk. Hata wewe na akili yako yote, ulevi. Ulevi.
Ulevi haiwezi fanya ashikwe, lakini ni ule mtoto kwa klabu.
Alafu hata mtoto atafanywa nini?
Yeye ndiye angefungwa na mtoto achukuliwe.
Wewe umechanganywa pia wewe vile naona. Naona mko timu moja.
Hapana, siwezi kuwa timu moja na yeye.
Mko timu moja. Ushaisikia wapi ulevi ati mtu amefungwa sababu ya ulevi? Analalanga cell, anaambiwa aoshe choo.
Ndio ule mtoto.
Mtoto, kuna department ya watoto kwa kila police station.
Sinasema yeye ndiye angeshikwa na ule mtoto astakiwe juu ya mtoto.
Angeshikwa ni wangu.
Astakiwe juu ya mtoto kupeleka kwa klabu.
Angeshikwa sababu ni wangu.
Angeshikwa ni deal na yeye kama wangu.
Sasa mama, hakuna venye mngenilaumu hapo.
Hakuna, hakuna. Angeshikwa nipigiwe simu ako ndani tu deal na hiyo mambo akiwa ndani.
Sasa mama, mimi niomba msamaha, hiyo imeisha.
Eh? Sababu sasa anafanya hivi mnakuwa soft.
Hebu tuende Kitengela.
Anafanya hivi hata ndio mnapatia Albanus kichwa.
Hebu tuende Kitengela mama.
Angekaa ndani siku mbili.
Nimesikia mama.
Eh? Kwanza mimi ningeenda ningeongezea akae wiki mzima ndani, wache hiyo siku moja.
Hata mimi nimesikia.
Ulevi mtu anakaanga siku moja.
Hebu tuende Kitengela nikaandikishe, tukaandikishe hiyo statement.
Eh? We, wacha mchezo na sheria. Wacha mchezo na sheria.
Nimesikia mama. Na unajua mimi, mama, unajua hakuna siku nishii kukosea.
Eh? Ah ah, nimeona umeanza.
Ama kutaka kama kutaka kukosea heshima.
Ladies, mnaweza niruhusu niongee kidogo?
Mama.
Poleni kwa kuingililia. I know nyinyi ni family. Lakini nataka kuambia mam kitu moja. Ah, si mam, wewe mama Gift. Nataka nikwambie, mam, I think mam is right.
Hata mimi nimeanza kuona mama anaongea ukweli. Mama ameniambia kitu yenye sikufikiria.
Yeah. Na kitu iko hapa ni moja. Mam amekasirika kwa sababu huku update kila kitu na ukumbuke she has been fighting for you.
Nimeelewa kabisa, nimeelewa.
She has been there for you. Unaona? Na sidhani kama ni mzuri kwa sababu umeona Albanus ati anaenda ndani siku moja, alifanya makosa. Na polisi kazi yao ni kuadhibu mtu amefanya makosa. Amekwambia vizuri ni mtoto wake. Kumaanisha hata angefungwa, yeye angefeel pain more than well. Kumbuka huyu ni mtoto wake na wewe ni mpenzi wako. Unaona? So she's right in this. You have to understand one thing, you did wrong. And you apologize to her first and ask her what next. Kwa sababu sidhani kama ukimwambia twende police direct itakuwa ni kama direct command. You're telling her.
Siwezi mwambia hivyo direct, lazima sasa nimemwambia, lakini itabidi niongee na mama, nimuulize anipeleke pale.
Labda umuulize. Yes.
Juu pia naweza enda peke yangu niwekwe ndani.
But first of all, tafadhali naomba uombe mamako nini msamaha kwa sababu yenyewe she has been there for you. She has been fighting every, every fight amechukua juu yako. And you know that. Tafadhali, she's here.
Mama, siwezi sijui nikwambie aje. Mimi venye nipigiwa simu huyu mtoto ilikuja tu nikaona tu ni kama mtoto wangu. Na nikakumbuka venye niliambiwa yuko na mamake, ako na msichana mwingine. Mimi nikafikiri ni mwanamke mwingine amechukua. Venye nilifika pale huyo msichana akaniambia ni rafiki yake. Sasa nikahurumia ule mtoto. Kufika kwanza huyo mtoto hakuwa na sweta. Ilibidi nichukue jaketi ya babake nikamfunga nayo. Ndio hapo nilifanya makosa. Nikafikiria kuwapeleka kwangu. Nikaona kuwapeleka kwangu tena hapo Kamacha, nikaona anaweza nifunga. Nimekidnap mtoto. Nikaona njia mzuri nimpeleke kwake. Kufika pale sikupata hata watchman kwa gate. Na huyu msichana ni mlevi sana. Ikabidi niwaulize nyumba ni gani. Nilikuwa najua plot, sikuwa najua nyumba. Albanus akanionyesha nyumba. Alba venye alionyesha nyumba nikaingia nikaweka hapo ndani kwa nyumba na nikatoka.
Sasa ulimweka kwa nyumba mtoto. Ulimwacha nani kwa hiyo nyumba?
Niliacha huyo msichana amekaa hapo.
Msichana mgani?
Huyo jirani yao. Alba niambia huyo jirani yao na ni marafiki zake. Sasa mama, nilijiweka zile viatu za kama mzazi. Nilihurumia ule mtoto.
Acha nikwambie, sheria haina uzazi. Sheria haina uzazi. Haina uzazi hata kidogo. Hata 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 hata. Ha? Na siku ingine kitu yote kuna kuhusu watoto wa watu. Polisi iko hapo. And they always help. Ndio mtoto angechukua. Ingeandikwa tu kwa OB na uambiwe enda na huyo mtoto. Lakini sasa hakuna kitu umeandika. Mali umepeleka pale ujui. What if mtoto ulimpeleka akaibiwa na mtu mwingine? Hmm? Because pia kama cha mwenyewe pia yako na maadui, si ndio? Eh? Hakuna mtu ana maadui kwa hii nini, si ndio? Uweke mtoto hapo, alafu mtu mwingine aone umepeleka. Na najua kesi hii kitu yenyewe imeenda kila mahali. Eh? Akuja mwambie, ule mama Gift nileta nani? Wa decide kuficha huyo mtoto. Utajitoa kwa hiyo kesi.
Hapo mama, hata mimi nimeona hapo mimi ndio nilijichanganya. Na naomba msamaha mama. Juu hapo naona mimi pia nimeanza kufikiria, nimeona hapo mimi ndio nilikosea.
We, director, hii nyumba yako.
Mimi venye niliambiwa hiyo story na nikaingiwa na hiyo roho, nikasahau kabisa kama niko na shida pia mimi. Nikajiweka viatu za ule mtoto, nikaona pia mzee wangu atashikwa, hiyo miezi 6 atafunga yenye nimeambiwa na huyo rafiki yake.
Ndio nakuuliza. Ha? Usisugarcoat makosa. Unajua kusugarcoat makosa? Angekaa ndani ni makosa amefanya, si ndio? Si ni mtoto wangu? Kwani mimi nitaenda kumtetea kwa polisi?
Makosa ni makosa, lazima adhibiwe. Sasa hiyo akifanya kosa, akifanya kitu ndio sababu anakuwa na hiyo kichwa. Wewe unamtetea, baba yake anamtetea. Mtu atairekebika? He'll never change. Sasa itakuwa mam ndio mbaya. Mam ndio anakuanga mbaya. Mimi mtaniita mbaya, mniite nini, but I will always stand with the truth.
Mam, nasimamanga na ukweli.
I will always stand with the truth.
Mam, na naomba msamaha. Mimi najua unasimamanga na ukweli na hakuna siku ushaikuwa pande ule mwenye ako na makosa, unasimama katikati, unasemanga ukweli. Mimi chenye naomba mam ni msamaha, unisamehe. Na nakuomba mam, tutoke hapa tupitie Kitengela tafadhali.
Kitengela hapa ni uende kwa huyo msichana kwanza. Uhakikishe mtoto the nearest police station ama chief, si lazima uende polisi, pia chief wako. Pia wazee wa nyumba kumi wako. Ukikosa huwezi kosa wote watatu.
Nichunguze kama huyu mtoto wako alafu ndio ni.
Si kuchunguza, ulikosea kuchukua mtoto.
Nilikosea kabisa, si nimesema.
Sasa uchukue huyo mtoto uende na, kama kuna wazee wa nyumba kumi, kuna chief, kuna polisi, ule ako karibu. Unaenda naye unamwambia kulikuwa 1 2 3. Na sasa nataka munipeleke tuhakikishe mtoto ako sawa.
Ako sawa.
Sheria ijue mtoto ako sawa. From there ndio tujue the way forward. Because saa hii tunaweza kuwa tunafuatwa hapa tujui.
Sawa.
Ai we, mi kazi ushaisikia kuumia, hiyo kitu iliniumiza.
Mam, pole. Sasa mi naomba msamaha na nasema twende tu tufanye venye umeniambia. Twende tu saa hii tufanye hivyo. Mi naomba msamaha na nakuuliza unipeleke. Juu mam nilichanganyikiwa hata mimi saa hii ndio nimeona makosa yangu, sikuwa nimeiona.
Hebu nikuulize nini
Mam, nilichanganyikiwa venye niliambiwa hivyo. Sasa itabidi twende tufanye hivyo. Juu mimi nilikuwa sijielewi kabisa mam. Sijielewi.
Hebu nipatie simu. Albanus. Sitaki kujua kama ni mzuri ama ni mbaya, sijashinda vizuri. Uko wapi? Wapi? Nakupatia dakika 5. How long will you take kuja hapa? Tuko kwa director. 1 hour. In the next 20 minutes I want you to be here. Hivyo mlipigiana simu ukamwambia mama Gift akuje hapa, hata nimepigiwa simu hivyo hivyo. Nimemwambia 20 minutes ukuje hapa. Hawa. Bella, uweke mwiko karibu. Uniwekee mwiko karibu sababu sasa hawa watanishinda akili tena.
Mam, si nimekwambia hii story. Si nimekwambia hii story sasa iishe hivyo.
Nyinyi nitawanyorosha leo. Eh? Hamtanishinda akili. Mko wadogo sana kunikula kichwa.
Lakini
Wadogo sana. Yaani nimekataa. Iko kwa kesi ni nyinyi tu peke yenu. Amunifikiri? Sitakaa na amani sasa. Ati leo tumesolve hii, kesho hii, kesho kutwa hii, kesho kutwa hii. Mpaka lini? Mpaka lini? Eh? Catherine, wewe unaongelesha mpaka lini?
Mimi nakuomba msamaha. Nimekuambia mimi hata sikuwa najielewa.
Wacha mambo ya msamaha. Una nini sasa?
Sasa hiyo imeisha, hakuna siku utanipata tena na hizo shughuli. Mimi hata nisikia hata aniite Alba aniite, hakuna siku tutakaribiana naye.
Sababu sasa mshakuwa timu.
Akitaka kunimita akuje kwa nyumba sasa.
Mko timu moja sasa.
Hapana, siwezi kuwa timu yao.
Wacha akuje.
Siwezi kuwa na timu zao mama.
Wacha akuje. Mko timu moja sasa. Because kama unasotoka hapo unakimbia kimbia, watu kumchukua polisi. Polisi ushasikia mtu ameuliwa sababu ya polisi. Sitakaa ndani siku 2 3.
Mama, niliona hii kitu ikikuja kujulikana na aekwe ndani, ameacha mtoto, ako na mtoto wa club na nimepigiwa simu, mtaanza kunilaumu mseme mimi ndio niko na makosa.
Ishajulikana sasa. Imesaidia na nini? Ukasikia polisi wanafanya nini na watoto?
Sasa nikakimbia kwenda kupinga ile, pia mimi sikutaka kujiongezea makosa ingine, isemekana mimi niliambiwa na sikuenda kushughulika.
Ndio nakuuliza, ushasikia polisi wamefanya mtoto nini? Ushasikia mahali polisi wamefanya mtoto nini?
Si mtoto angeshikwa angefungwa ile miezi 6.
Si akae ndani, akae ndani. Eh? Kwa nini asikae ndani? Achukue mtoto ampeleke kwa club. Eh?
Alafu wewe unaona ni kitu mzuri sana, wewe ndio umchukue atoke kwa klabu. Hata uirekebike huyo mtoto. Eh? Angekaa ndani alalie simiti. Eh? Na angekaa ndani, angekaa siku zingine tatu.
Nimesikia mama.
Alalie hiyo simiti asikie vile watu unasikia.
Nimesikia.
Mimi nitakosa usingizi sababu yenyu.
Nimesikia, nimesikia mama.
Hata ukienda mahali, oh mama Albanus, oh mama Albanus na nyumba yake. Hmm? Tumekuwa sisi ndio tunatandaa huku kila mahali.
Aya mama, nimekubali makosa yangu.
Eh? Wewe hujui vile nasikia wewe. Ujui? Ujui?
Na singetaka kukosea mama.
Hmm? Wacha huyo Albanus kuja, sijui kwa nini amekaa hivyo.
Sikutaka ifike hapo mama.
Sasa ishafika.
Na siku hata mimi mwenyewe najielewa mama.
Hmm? Ay, hawa. Eh?
Mom, but mom, you can just calm down.
Where do we start? Hey, this is too much.
I know.
It's too much. Too much. Now we're supposed to go for a team building. Si wendi? Ati nikuje kusoma mambo ya watu wakubwa, watu wazima. Ni gift hata nikimbiza ama ni hawa. Hmm?
Kweli. Lakini mom, kwa sababu umeita.
Mama, najua tumekosea. Hata Albaka amekosea, tumekosea hata sisi. Sasa mama, naomba si tu nisamee tu mama, na ukubali hiyo msamaha yangu. Na mimi utainisikia na hizi vitu tena. Mimi hakuna siku ataniita nitoke pale. Na hakuna kitu itakuja kufanyika bila wewe kujua.
Mimi niko nawa nitanawa.
Mimi hata afadhali ningekuja kwa hiyo church nikuelezee.
Eh. Hmm?
Sasa nimaliza. Sasa si nimekwambia sasa hakuna kitu kama hiyo utaisikia tena.
Sasa ona hiyo nini yote. Wewe tuombe tu huyu msichana asifikirie vingine na tupate mtoto ako sawa. Because kesi zingine, mimi sasa hii sitajiingiza because umejitumbukiza we mwenyewe. Hiyo kesi ingine mimi sitaweza. Kwa sababu ni holiday saa hii. Watu wamefunga shule kwa sababu wanapumzika. Ni end of year. Watu wanaenda team building wale wanafunza. Sasa watu wako wanaenda Mombasa, mimi niko hapa. Na sio vitu za watu wazima.
Mam, pole. Mamu, hii kitu itaisha na next year tutakuwa poa. Hii mambo imetokea.
Kwa hivyo Christmas unakula na hii na hii.
Hapana, tunaenda home.
Eh.
Taenda home. Kama Albert akakubali kubaki Nairobi, yeye abaki na familia hiyo, familia yake ingine.
Hii Christmas nitachukua niende mwezi mzima, wache wakijipanga. Because sasa wananibeba ufala sasa. Kunibeba ujinga sasa.
Pana mom, pana.
Nachukua tu vacation 1 month. Hata mimi naenda Mombasa, hata mimi kwa beach. Hata mimi nipumzike akili. Ni December.
Mom, sina.
Mamu, hii kitu imetupata, hakuna siku itatupata tena. Na hii ni mawingu inapita. Na hii kitu imekuja imechanganya kila mtu. Na nashukuru umegundua mapema. Juu hata mimi labda ningetumbukia pabaya. Na huwezi jua kwa nini. Maombi tu ndio itatusaidia mama. Na hii kitu itaisha. Mama, hatutachekwa siku zote.
Mimi sijawahi chekwa. Eh? Nachekwa saa hii.
Kwa saa hizi ndio mama, sikatai.
Saa hii nachekwa na nyinyi watu wazima. Singekuwa mkiwa shule nachekelewa saa hii ningesema ni adolescence inawasumbua. Ikiwa shule ningesema ni adolescent, saa hii na miaka yenyu. Mimi nitoe natoka na kuja kusolve upuzi yenyu. Na wewe tu imagine, do you know director huyo akimpigia simu?
Mama, nakupromise hakuna kitu kama hicho.
Unaweza imagine? Ati unampigia simu kuja uchukue mtoto. Aje sasa? Aje hata ukijifikiria. Unampigia simu aje? This is your enemy. Unampigia simu aje?
Mimi nilikuwa namwambia tu arudi kwake achunge mtoto.
Arudi kwake wapi?
Arudi kwa bwana yake wachukue wachunge mtoto.
Unasikia? Unasikia?
Wachunge mtoto. Juu mama
Umesikia sasa? Umesikia? Arudi kwa nani? Arudi kwa nani?
ningemtamukia, mimi nilimwambia hivi, enda ukuwe mzuri.
Kwa nani? Eh? Ndio nakwambia sasa unavuka mpaka.
Unasikia mama? Nilimwambia arudi pale.
Aende kwa nani? Hebu rudia, hebu rudia phrase.
Sasa mama singemwambia arudi kwa bwanangu.
Arudi kwa nani? Arudi kwa nani?
Nilikuwa tunapinga ile maneno mabaya.
Huyo bwanake ni nani? Si bwana yako?
Ule bwanangu.
Eh.
Na unajua ningetamka ule bwanangu, nilikuwa nazuia, nilikuwa najaribu kuongelesha vizuri ndio katulie.
Unazuia nini? Because pia wewe na baba Albanus mshamu accept. Endeleeni.
Nilikuwa nataka katulie, kaende kakae na ule mtoto.
Endeleeni mletewe watatu na wanne.
Nilikuwa nataka kama mwanamke katulie mam, kaende kakae na ule mtoto.
Unawezaje tamka hivyo? Mbona ndio na confess hiyo ati bwana yetu.
Sasa mam, sasa ningefanya nini? Mimi nilikuwa najaribu venye nitaongelesha aka mwanamke kaende kakae.
Wewe ndio umeconfess ati bwana ya nani? Atiende kwa bwana yake.
Eh?
Bwana yake ndio nani? Bwana yake si bwana yako.
Huyu ni bwanangu.
Yaani ni mtoto wangu sasa mnashamba. Huyo anaweza chukua Albanus pia mimi mwenyewe. Huyo naweza mchukua pia mimi sasa hajanishinda na nichukue wajukuu wangu sasa. Because vile unaenda wewe, vile unaenda aje because nisha sink hapa, usha accept, usha accept.
Mama, nilitamka hiyo neno ndio nione kama katatulia.
Ndio nikaa katatulia kaende kachukue mtoto.
Ah, usha give up. Usha give up, unaona sasa Albanus ameenda.
Nilikuwa nakaambia hivyo ndio kaende kwa hiyo nyumba.
Ah,
Alba akiona kametulia, niambia wewe ukirudi kwa hiyo nyumba, aone umetulia. Kalikuwa ananiambia kanaweza chukua mtoto.
aje aende huko, ndio nakuuliza, aende huko Albanus afikirie kukwama, si ndio?
Kachukue mtoto wake, katoke kaende. Kaende na mtoto. Huyu mwanamke aone Alba aone huyu mwanamke ametulia. Huyu mwanamke sasa niambia yake ni mtoto kwa hiyo nyumba.
Na sasa wewe ndio sasa unafanya waongee.
Sasa akishachukua mtoto wake, niambia chukua mtoto wake.
Wewe ungechukua Albanus home.
Na huyu mtoto.
Eh? Mtoto nilikwambia angeenda polisi. Eh? Watu wao wangepigiwa. Si kuna sister Nairobi? Ana sister? Ana relative hapa?
Kuna yeye sijui, lakini sister yake nimeona kwa TV.
Ah, ana eh? Aya, ako na sister. Sister yake ndio angepigiwa chukue mtoto. Na sasa hiyo DNA lazima itafanywa whether you like it or not. Ni mimi nimesema.
Mimi hiyo ndio kupenda kwangu ifanywe.
Ni mimi nimesema. Sababu sasa umeweza kuwa kigeugeu.
Mimi hata mimi furaha yangu ingeifanya.
Umeweza kuwa kigeugeu wewe. Hmm? Ati bwana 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 ya nani?
Nilimtamkia hivyo mam ndiye akubali kwenda pale kwa nyumba.
Unajua ukitamka kitu it's what's in your mind.
Achukue ule mtoto.
Wewe tamka kitu iko kwa akili yako, hiyo kitu shaingia kwa akili yako.
Juu mam singekuwa napenda bwanangu, singeshughulika.
Mnashare bwana. Iko kwa akili yako.
Nilishughulika juu bado napenda bwanangu. Na bwanangu naona sikupenda kwake. Na ndio maana sija accept kuwa bwanangu ni adui yangu. Bado mimi nampenda.
Bwana, sijasema mambo ya bwana na uadui, nasema huyo mwingine.
Na ndio maana sikutaka bwanangu aumie mam.
Aumie na nini? Kulala kwa simiti siku moja? Kulala kwa simiti siku moja?
Chenye mam nilifanya makosa ni kubeba huyu mtoto.
Eh?
Hapo nilifanya makosa.
Hata yeye anajua, hata nikasikia, hata walikuwa kijua. Hata wakiwa shule, hata wakiwa vijana walikuwa kijua. Mimi nikipigiwa simu ati uko polisi, mimi singeshughulika. Uko polisi? Umefanya nini? Siwezi. Siwezi. Akae huko ndani ndio alama. Sasa unataka akuje kwa dunia afundishwe, oh, hata nikifanya kitu bibi yangu atakuja. Hata Wailan, he'll never change. Na hiyo miaka mnaenda sasa.
Mama unajua Alba hajaishikwa.
Eh? Ndio angeshikwa sasa. Angeshikwa angerudia. Angerudia na angeshikwa hata angekaa wiki mzima huko.
Mama hapo nilifanya makosa na mimi nile love niko nayo kwa bwanangu ndio ilikuwa inafanya sikuwa nataka ateseke.
A whole week. Na hakuna chakula anapelekewa, hakuna cha love hapo. Hiyo si love. Ateseke na nini? Hebu nikuulize, kutoka shikana na huyu umeteseka mangapi? Alafu yeye kukaa ndani wiki moja angeumwa na nini?
Nimeteseka ndio.
Nini kubwa ingefanyika? Kulala ndani, angekaa ndani ya lana. Sasa unajua itafika mahali mtakuwa mkinitia kesi ama ni wa block nyinyi wote. Hakuna niseme sitaki kwa boma yangu, sitaki mtu. Acha nikae na wasichana wangu. Because sasa hii ni upuzi mnafanya.
Hapana mama, usiseme hivyo.
Ni upuzi sasa mnafanya.
Usiseme hivyo.
Ai?
Ndio nilikosea mama, mimi nilikosea, sikatai nilikosea na nimekubali makosa yangu. Na nimeona makosa yangu.
Kuna mapenzi na kuna kwa stupid. Hiyo yako sasa ni ujinga. Hiyo yako sasa imekuwa ujinga sasa. Sababu akikaa ndani siku moja nini itafanyika?
Ukweli mama.
Angekaa ndani hata ukienda police, oh, kama hujawahi shikwa, hata ukienda police station unaingianga, unashikiwa mashtaka, inaandikwa kwa OB, na hiyo itakuwa ni ulevi. Ulevi hakuna mahali mtu anapelekangwa. Atakaa ndani asubuhi aoshe cell mzima. Eh?
Nimesikia mama, nimesikia.
Lakini sasa wewe anakaa kijua magift. Nata anasha kuingiza box.
Hapana, sio hivyo.
Eh?
Sio hivyo mama.
Because he's getting too comfortable because nyinyi wote mna side na yeye. Sasa imekuwa, imagine director Sami ndio mbaya kwa hiyo family.
Hapana mama, hujai kuwa mbaya.
Mimi ndio mbaya because how would you feel that wanaitana wanakuja kwako? I mean, without my consent. I didn't know anything, they didn't tell me anything, I just watched it on the screens. Ati mmekutana hapa. Na huyo baba mwenyewe tu ndio anapigana matano na Albanus, damu yangu, damu yangu. Yule nisikie kama hizo watu wako hiyo screen.
Pole mama, sio wewe peke yake ulikasirika, watu wengi walikasirika.
Eh?
Mama pole.
Hey, we? Unajua ushaisikia kubakwa backstabbed. Yaani unacheka mama Gift uko naye ati yeye ndo anakuta.
Mama pole.
We? Ah ah.
Sasa nimeona makosa yangu mama na nimekubali. Nisamee. Na twende tufanye venye umeniambia.
Sawa guys, acheni tu ni kwa saa hizi nikata hapo, mtaendelea tu nyinyi na maneno yenu kwa sababu nyinyi ni familia, sitawaingilia. Lakini Bella, kati hapo, acha tungoje kama Albanus itafika ama kitu kingine itafanyika, tuta update. Thank you guys for your support and love. We appreciate. One Kenya, one love.